Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna vita kubwa kinoma noma inayoendelea kati ya mashabiki wa HARMONIZE na mashabiki wa DIAMOND Platnumz. Kila mmoja anamsifu na kumnadi msanii wake. Mashabiki wa HARMONIZE wanasema kwamba ngoma ya I Made It ndiyo ngoma kubwa kuliko ngoma ya DIAMOND Platnumz ya Mapoz, lakini mashabiki wa DIAMOND Platnumz wanasema kwamba ngoma ya Mapoz ndiyo ngoma noma zaidi kuliko ngoma ya HARMONIZE ya I Made It. Sasa mimi nipo hapa kukupa tofauti tano kati ya ngoma ya DIAMOND Platnumz ya Mapoz na ngoma ya HARMONIZE ya I Made It. Tofauti hizi tano zinafanya ngoma hizi zisiingiliane kwa lolote lile. Sawa, ngoja nikupe uchambuzi kamili alafu wewe utadondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie ipi ni ngoma kali zaidi kati ya Mapoz na I Made It. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Cha kwanza kabisa, ngoma hizi mbili zimetofautiana kwenye lugha. Lugha ambayo imetumika kwenye ngoma ya I Made It ni tofauti kabisa na lugha ambayo imetumika kwenye ngoma ya Mapoz. DIAMOND Platnumz ametumia Kiswahili kwenye ngoma yake ya Mapoz, lakini HARMONIZE ametumia Kiingereza tupu kwenye ngoma ya I Made It, kitu ambacho kinafanya ngoma hizi ziweze kutofautiana kwa sababu mzungu hawezi kuelewa Kiswahili, lakini mzungu anaweza kuelewa Kiingereza na mambo yakawa bambam kabisa kwa upande wake. Na hii inamaanisha kwamba DIAMOND Platnumz alipotoa ngoma yake ya Mapoz alilenga zaidi zile nchi ambazo zinajua Kiswahili hususan hapa Afrika Mashariki, lakini HARMONIZE alivyoachia ngoma yake ya I Made It amelenga zaidi soko la dunia, yani dunia iweze kumsikiliza, maana lugha ambayo inaunganisha dunia ni lugha ya Kiingereza. Hiyo ndo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni wahusika ambao wameimba kwenye hizo ngoma. Tukimtoa msanii DIAMOND Platnumz na HARMONIZE, kwa upande wa I Made It ameshirikishwa Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani, na Bien wa Sauti Sol, mwanamuziki nguli kabisa kutoka nchini Kenya. Na upande wa Mapoz ameshirikishwa Byser, Babylon Busy, Mr Blue na Jay Melody. Hapo ukiangalia kuna kama mfanano kwa sababu Byser ni rapa na Bobby Shmurda upande wa huku ni rapa, na Jay Melody anaimba muziki kawaida na Bien wa Sauti Sol anaimba kawaida. Lakini tofauti ni kwamba HARMONIZE amewashirikisha wasanii wa kimataifa zaidi, yani kutoka nje ya Tanzania. Lakini kwa upande wa DIAMOND Platnumz amewashirikisha wasanii wote kutoka hapa hapa Tanzania. Hiyo ni tofauti kubwa ya pili. Tofauti kubwa ya tatu ni ujumbe ambao umetolewa kwenye hizi ngoma. Ngoma ya Mapoz ya DIAMOND Platnumz imeelezea mapenzi, yani mwana anasifia penzi lake jinsi ambavyo lilivyokuwa bambam, na anamsifia mpenzi wake kwa kumnogesha kwenye hilo penzi na vitu vingine kama hivyo, lakini inazungumzia mapenzi, mtu ambaye amependa na yuko sehemu ambayo anafurahia penzi lake. Lakini kwa upande wa HARMONIZE ujumbe unazungumzia mtu ambaye aliaso zamani kwenye maisha na baadaye akaja kufaulu, yani amefanikisha kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo anasema I made it, yani manake kwamba nimefanikisha kitu ambacho nimekitaka kwenye maisha. Kwa hiyo ujumbe huu hapa, kama mtu ana haso unakuwa unamtia moyo, kama mtu ambaye ameshafanikiwa pia anakuwa anakumbuka yale ambayo ameyapitia na anazidi kupata discipline kubwa zaidi ya kutunza kile ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo tofauti ya tatu ni ule ujumbe ambao ngoma hizi mbili umetoa kwa jamii. Sawa, sasa kwa maana ya hizo tofauti ambazo nimekutajia, utaona kabisa kwamba ngoma ya I Made It na ngoma ya Mapoz ni ngoma mbili tofauti kabisa. Hata ukizishindanisha unapata ugumu kidogo wa kujua ni ngoma ipi kali kuliko nyingine, kwa sababu kila mtu amefanya ubora kwa upande wake. Lakini kama wewe unadhani kwamba kuna ngoma bora kuliko nyingine kati ya hizo, naomba uniandikie hapo chini ya comment, kati ya I Made It ya HARMONIZE akiwa na Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol, au ngoma ya Mapoz ya msanii DIAMOND Platnumz akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody humo ndani. Niandikie hapo chini ya comment ni ngoma gani ambayo unadhania wameua zaidi kuliko nyingine, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Sawa, cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.